Kaunti ya Sandu Shui, Guizhou, China imeanzisha chapa ya kijiji cha farasi cha Guizhou cha kuunganisha mbio za jadi za farasi na utalii wa kisasa, kuvutia wageni kwa mandhari ya kipekee na burudani ya kitamaduni. Maelezo zaidi katika makala yetu ya Ifahamu China.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Kaunti ya Sandu Shui iliyoko mkoani Guizhou, kusini magharibi mwa China, imeanzisha chapa ya kijiji cha farasi cha Guizhou kwa kuanzisha mbio za jadi za farasi na utalii wa kisasa na kuvutia watalii zaidi kwa shughuli mpya na za kufurahisha. Baada ya alama ya kuanza kusikika, farasi kadhaa wanaruka kutoka kwenye geti la kuanzia, wakikimbia katika njia maalum huku wakishangiliwa na watu walio na shauku.
Kaunti ya Sandu inasimama kama kaunti inayojiendesha ya watu wa kabila la Shui nchini China, maarufu kama kabila dogo linalotumia farasi. Kabila la Shui lina utamaduni mkubwa wa kufuga na kuandaa mbio za farasi. Utamaduni huu imejikita sana katika urithi wao wa kitamaduni. Kwa kawaida, matamasha makubwa ya mbio za farasi yanafanyika kusherehekea sikukuu mbalimbali. Hata hivyo, matamasha ya michezo katika siku hizi yameunganishwa na utalii wa kisasa na kuwa kituo kipya cha matumizi ya utalii wa huko, kwa kuwa yanaendelea kuvutia watazamaji kutoka mbali. Takwimu zinaonyesha kuwa katika miezi miwili ya mwanzo ya mwaka huu, idadi ya watalii waliotembelea kaunti ya Sandu kutazama mbio za farasi imezidi 800,000, ikiwa ni ongezeko la asilimia 25 ikilinganishwa na kipindi hicho mwaka jana, huku pato linalotokana na utalii likiongezeka kwa zaidi ya asilimia 55. Tangu mwaka 2023, kaunti ya Sandu imealika kampuni za kitaalam kufanya kazi na kusimamia matamasha ya mbio za farasi na imewekeza kwa ajili ya ujenzi wa mji wa magharibi wa mbio za farasi katika mji wa magharibi wa mbio za farasi. Njia ya mbio hizo yenye urefu wa mita 1601 iliyojengwa kikamilifu kwa vigezo vya kimataifa tayari imeanza kutumika. Inaweza kuchukua farasi 14 watakaoshindana kwa wakati mmoja.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.